Jambo mtazamaji, na karibu kwenye sehemu ya tano na ya mwisho katika awamu ya kwanza ya mfululizo wa makala kuhusu utekelezaji wa mradi mkubwa wa kufungwa mfumo wa rada 4 za kuongozea ndege unaosimamiwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA. Leo tutaangazia utekelezaji katika kituo cha Songwe ambako mradi unatarajiwa kufungwa katika kilima cha Isuti kilichopo kwenye kijiji cha Lumbila, wilaya ya Mbozi, mkoani Songwe. Tofauti na vituo vingine ambapo mtambo itafungwa ndani ya maeneo ya uwanja wa ndege, mtambo wa rada wa Songwe utafungwa nje ya eneo la uwanja takriban kilomita 18 kutoka uwanja wa ndege wa Songwe. Hii inatokana na hali ya kijiografia ya eneo husika. Awali, mtambo huo ulipangwa kufungwa katika eneo la Iwambi mkoani Mbeya, lakini kutokana na maelekezo ya kitaalamu imelazimika kuhamia eneo la Isuti Mbozi mkoani Songwe. Meneja wa TCAA uwanja wa ndege wa Songwe anafafanua.
Ni kweli kwamba katika kiwanja cha Songwe tulikuwa tuna eneo ambalo tulipanga kuweka huo mtambo wa kuongozea ndege. Eneo hili linaitwa Iwambi na liko katika mkoa wa Mbeya. Lakini baadaye katika kushauriana na wataalamu, eneo likahamishwa kutoka katika eneo ambalo lilikuwepo mwanzo ambalo ni Iwambi, tukahamishia kwenye eneo lingine katika kijiji cha Lumbila, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Na tulihama kutoka hiyo sehemu ya mwanzo kwa sababu baada ya kushauriana na wataalamu ikaonekana upande wa mashariki wa ile eneo ndege za urefu wa futi 15 na kushuka chini hatuwezi kuziona vizuri. Lakini vile vile eneo lile lilikuwa lililotarajiwa kufungwa lilikuwa liko karibu sana na sehemu ya kiwanja ambayo lingetengeneza kitu fulani kitaalamu naita cone of silence. Ndege zote ambazo zinapita juu ya ile eneo zisingeweza kuonekana kwenye reda. Na ndio maana tukahamisha kutoka eneo hilo la awali kupeleka eneo lingine ambalo liko katika mkoa wa Songwe, katika hiyo wilaya ya Mbozi, kijiji cha Lumbila kama nilivyosema awali, ni umbali wa kilomita 18 kutoka kwenye kiwanja chetu cha Songwe. Wananchi kuanzia mkoa mzima, mkoa wa Songwe, nashukuru sana kwamba walipokea vizuri. Tulianza utaratibu wa kuomba eneo hilo baada ya wataalamu wetu kuliangalia na kuona linafaa, tulienda mkoani tukapata ushirikiano mzuri sana, lakini wakatuelekeza kwamba eneo lile la kijiji linamilikiwa na kijiji. Kwa hiyo wakatupa barua kutuelekeza kwenda kwenye kijiji kuomba eneo hilo, na tunashukuru vile mwenyekiti wa kijiji na mtendaji na wote kijiji kizima walitupokea vizuri na kukubali mradi wetu, na baada ya kukubaliana na sisi tukaendelea na michakato mingine ya kumiliki ile ardhi ile sehemu. Lakini kwa ujumla kijiji chote mpaka sasa tumekuwa ni marafiki na wamekubali sana mradi ule katika eneo hilo. Mchakato hati uko katika hatua nzuri. Wiki iliyopita tumefanya utiaji saini katika hiyo hati ya haki ya miliki ya kimila. Tumeshamaliza upande wetu, kilichobakia ni kuwarudishia na watafanya utiaji saini na then wataturudishia na kuiweka katika kumbukumbu zao kama ni hati miliki ya kimila ambao wametupa eneo hilo ambalo lina ukubwa wa eka 2.5. Wananchi, kuna matarajio mengi sana kwa wananchi. Kuna yale ya moja kwa moja kwao kama wananchi wa kijiji cha Lumbila, lakini kuna mengine wanapata kupitia kitaifa. Ya kitaifa ni kwamba kwanza tunaongeza usalama katika eneo letu ambalo liko jirani na mipaka ya nchi ya Zambia pamoja na Malawi na upande wa kusini mwa Kongo. Kwa hiyo eneo tunajua litakuwa salama kwa upande wa anga, lakini vile vile kama mamlaka ya usafiri wa anga tunachangia katika mfuko mkuu wa serikali, na mwaka huu tumechanga kiasi cha zaidi ya bilioni 7 katika mfuko huo, na tunaamini zile pesa kwa namna moja nyingine zinarudi kwa wananchi katika kusaidia katika shughuli mbalimbali za kijamii. Lakini vile vile kama ni kijiji vile vile tumeshakuwa marafiki, tutakuwa majirani na tunategemea kutengeneza barabara kupandisha ule mlima ambao vile vile itatumika na wao. Tunategemea vile vile kupeleka umeme katika eneo letu ambao tutajenga mtambo kwa namna moja nyingine nao watatumia. Lakini vile vile tutaongeza eneo la usalama eneo hilo, kwa sababu na sisi tutaweka mtambo mkubwa na utalindwa katika ile usalama, na hiyo sehemu itakuwa ni salama. Lakini tutalipa ile haki miliki ya kijiji ya kimila italipiwa kila mwaka. Kwa hiyo tutalipa baadhi ya gharama za malipo kwa serikali.
Ili kujiridhisha na eneo jipya lililopendekezwa kufungwa kwa mtambo wa rada kituo cha Songwe, timu ya wataalam kutoka TCAA, Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ambao ni washauri wa mradi, TTCL, TARURA na kampuni ya ukandarasi ya Thales ya Ufaransa, pamoja na mtaalamu mshauri kutoka shirika la kimataifa la usafiri wa anga ICAO, walikutana na kujadiliana kisha kutembelea eneo la mradi.
Meneja msaidizi Mhandisi Mwanaisha Salum anatueleza.
Tumehamia eneo linaitwa Nsuti Hill, ndio eneo ambalo tumekuja kulitembelea kwa mara ya kwanza. TCAA na TBA team walikuja hapa mwezi wa 3 tarehe 19. Kwa hiyo kwa leo tumekuja pamoja na timu ya Thales ambaye ni mkandarasi. Kwa hiyo tumekuja kujiridhisha na kuangalia zile parameters kwa ajili ya design. Tunamaanisha maeneo ya kwa mfano barabara itakavyopita kutoka kule kwenye eneo la kijiji tulipoingilia mpaka kufika kwenye eneo la rada ambapo itajengwa hapa tulipo. Kwa hiyo hizo ni parameters. Kwa mfano tunaangalia jinsi tutakavyoiweka hiyo rada, ni maeneo gani, jengo lenyewe lile refu kama tunavyolifahamu au kama itakavyoonyeshwa sehemu mbalimbali, Jenia, Kia na Mwanza vimeshaanza kusimama hivyo vitu. Kwa hivyo Songwe tunakuja sasa as a team kuja kuangalia hizo vitu, wapi tutaweka tawa yetu sasa.
Kwa vile mnara wa Songwe unatarajiwa kujengwa kwenye eneo la wanakijiji wa Lumbila, tumezungumza na viongozi wa eneo hili. Bwana Beki Siwale, afisa mtendaji wa kata ya Luanda, na Baraka Sikamboka, mwenyekiti wa kitongoji kijiji cha Lumbila, ambapo tuliwauliza mradi huu wanauelewaje, na aidha tulitaka tujue wamepokeaje mradi na matarajio yao kwa ujumla.
Mimi nikisikia rada na kwa uelewa wangu najua ni chombo ambacho huwa kina detect safari za ndege kutoka eneo moja kwenda eneo jingine.
Lengo letu ambalo kwa kuwa tukipata huu mradi, tunaomba kwamba fursa ndogo ndogo zile ambazo zinaweza kupata ajira kwa vijana wanaoweza kufanya kazi basi wafanye. Lakini na swala la pili, tutegemea kwamba tukiweza kupata huu mradi na sisi kama kitongoji cha Nkahatu tupate fursa ya kupata barabara, umeme na maji.
Viongozi hao wakatoa wito kwa wakazi wa maeneo yao.
Na asi wananchi kwamba wenyewe wawe ni watu ambao ni waaminifu, hata kuwapokea wageni, pia na kulinda mali ambazo zitakazo kuwepo katika eneo la kitongoji changu, pia usalama na ulinzi, tushirikiane wote kwa pamoja pia.
Meneja msaidizi wa mradi anaelezea ujenzi wa kituo cha rada Songwe unatarajiwa kuanza mwezi Machi mwaka 2019, na hapa anatoa mapendekezo yatakayosaidia mradi huo kutekelezwa kwa ufanisi zaidi.
Kwa ujumla mimi kama civil engineer naona tutaomba kama ikiwezekana serikali itusaidie TARURA au TANROADS kwa upande wa barabara. Why? Kwa sababu barabara ile kipande mpaka kufika hapa juu ni 1.8, about 2 meters, 2 kilometer mpaka hapa. Sasa kwa 2 kilometer kuibill TCAA itakuwa ni kitu kikubwa, kwa sababu tunafahamu barabara za vumbi au barabara yote inakuwa na requirement kubwa sana, na ni mradi ambao unasaidiwa na serikali as a whole. Kwa hiyo nita suggest kama ikiwezekana mkurugenzi mkuu aongee na mkurugenzi au chief executive TANROADS au chief executive TARURA watusaidie barabara.
Mtazamaji wetu, leo tumefika mwisho wa kipindi cha 5 cha mfululizo wa makala za utekelezaji wa ufunguaji wa mfumo wa rada 4 za kuongoza ndege unaotekelezwa na TCAA. Aidha, kipindi hiki ni sehemu ya mwisho ya awamu ya kwanza ya mfululizo wa makala hizi, mpaka pale tutakapowaletea awamu ya pili ya makala kuhusu mradi wa rada, ambapo tutaangalia maendeleo zaidi ya utekelezaji wa mradi wa rada. Kwa sasa tunasema usalama na ufanisi wa usafiri wa anga ni wajibu wetu kwa ushirikiano na wadau.